Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo Kibaha mkoani Pwani wakati akizungumza na viongozi na wadau wa sheria wakiwemo majaji, mahakimu na wananchi katika uzinduzi wa mpango huo uliokwenda sambamba na uzinduzi wa jengo la mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha lililojengwa na Chuo Kikuu cha Ardhi kwa bei nafuu kwa teknolojia ya kisasa.
Kusikia kuwa unaendelea kusimamia kikamilifu swala hili kwa kuweka idadi ya mashauri yanayopaswa kuwa yamefanyiwa kazi na kuhitimishwa ndani ya muda maalum kwa kila mheshimiwa jaji na mheshimiwa hakimu. Hili ni jambo muhimu na ni zuri sana kulizingatia. Lakini pia naomba lisimamiwe vizuri ili kuhakikisha kuwa katika kuharakisha mashauri haki inatendeka na kuwadhibiti baadhi ya mahakimu ambao wanakimbilia kufuta kesi kwa haraka haraka bila sababu za msingi ili kufikia malengo yaliyowekwa.
Kuhusu kuimarishwa imani ya wananchi kwa mahakama kama nguzo ya tatu muhimu katika mpango mkakati wa mahakama, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema.
Wananchi wakiwa na imani na mahakama inachangia utulivu na nchi, mahakama itakuwa inachangia utulivu wa nchi na kuwafanya wafanye shughuli za kimaendeleo na ustawi wa jamii kwa amani zaidi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nichukue fursa hii pia kuwakumbusha wenzetu wa mahakama kuwa sisi sote tupo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na kuwepo kwetu ni kwa ajili yao. Tumepewa mamlaka na wao kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 4 kipengele cha kwanza na cha pili ambacho kinaeleza kuwa mahakama ndiyo chombo chenye mamlaka ya kutekeleza utoaji wa haki nchini. Mipango na mikakati yetu lazima iangalie utaratibu utakaotoa haki kwa wananchi ili kuongezea imani kwa mahakama na serikali kwa ujumla wake.
Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Othman Chande amesema mkakati unafanyika kwa ushirikiano wa serikali kupitia bajeti zake na mkopo kutoka Benki ya Dunia iliyotoa shilingi bilioni 141, na kati ya fedha hizo milioni 520 zimetumika kujenga mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Pwani, mpango utakaodumu kwa miaka 5.
Mkakati wa miaka 5 una malengo makuu matatu ambayo kwanza ni utawala wa management bora ya rasilimali, pili upatikanaji na utoaji haki kwa wakati, na tatu kuimarisha imani ya jamii na ushirikishaji na wadau katika shughuli za mahakama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpango mkakati huu umeandaliwa kwa utaratibu shirikishi kwa vikao vya wataalamu wa ndani, ushauri wa wakuu wa taasisi na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kwa nyakati tofauti. Mpango mkakati pia umezingatia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2025, mpango wa pili wa maendeleo wa Tanzania na ushiriki wa mara kwa mara wataalamu wa chuo cha ESAMI Arusha.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Pwani Injinia Evariste Ndikilo alimwomba Waziri Mkuu kuwafutia hati za umiliki wa ardhi baadhi ya taasisi nyeti za hapa nchini ambazo zimekumbatia maeneo makubwa bila ya kuendeleza, kauli iliyomlazimu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kumwagiza mkuu huyo kuwaandikia barua ya kuwakumbusha ndani ya wiki 2.
Tunazo pia taasisi mbalimbali za serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunazo taasisi za serikali, tunayo mashirika ya umma na watu binafsi tuliowapa viwanja miaka zaidi ya 3 iliyopita, lakini hawajaanza ujenzi ili kubadilisha angalau sura ya mji wetu wa Kibaha.
Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Pwani ambayo pia ni mahakama ya wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Mimi ni Fortuna Suleiman, ITV.